Katika safari ya utu uzima, zote tunakumbwa na masaibu ya hapa na pale kutokana na msukumo wa mazingira tofauti tunamoishi.
Mama yangu hivyo alikufa, nikabaki na shosho yangu. Shosho yangu hakuwa anajiweza.
Mimi nilikuwa nimetoroka nyumbani kwa sababu sikufanya chenye niliambiwa. Nikakaa Njoro siku moja.
Karibu katika makala haya spesheli, Safari Yangu ya Tumaini, na odha wako ni mimi David Arika.
Mimi nikiwa nyumbani nilikuwa na shida mingi sana. Mamangu hakuwa ananichapa tena, chakula kupata ilikuwa shida, alafu kwenda shule pia hakuna anawezana kulipa.
Nikakuja huku nikaanza kubadilishwa pole pole, na nilikaa about 5 months ndio niende shule.
Waezi niachilia, najua watanisaidia.
Mjini Nakuru kuna makao tofauti ya watoto wanaopitia changamoto mbalimbali zikiwamo dhuluma za ubakaji.
Polisi nilikuwa amenipata kama nimelipiwa, akanileta huku. Ilikuwa Monday.
Hata hivyo, katika jamii hapawahi kosa wahisani na wasamaria wema wa kujaribu kujitoa muhanga kuwasaidia watoto hawa.
Pia kuwasaidia kimaisha, kama for example, pia tunawapeleka shule, tunawaonyesha umuhimu wa kuishi na jinsi ambavyo wanastahili kubadilika.
Sehemu hii ni ya kusaidia kurekebisha watoto wa mtaani, the street children, street boys. Lakini pia tuna nyumba nyingine ambayo ni ya rescue house for the girls.
Hili lilinipelekea kufunga safari na kutembelea makao moja, kuzungumza na watoto hawa kujua kiini na chanzo cha wao kujipata katika makao ya matumaini ambayo yanawapa hifadhi wasichana kwa wavulana, mbali na kuwapeleka shule kupata elimu. Nilichukua gari la usafiri wa umma kuelekea katika eneo lenyewe ambalo liko kilomita kadhaa. Na baada ya kuabiri gari, tulianza mwendo wa safari. Baada ya saa chache, nilifika nilikohitaji na nikashuka gari. Ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuja huku, ninaamua kumpigia simu mwenyeji wangu ambaye ananikujia barabarani. Yes, hello. Ndio nimefika sasa. Baada ya kufika kwake na kuamkuana kwa kile wanachokiita kwa lugha ya mtaa kugoteana, akiwa amevalia maski yake usoni nami vile vile yangu, kutokana na harakati za kudhibiti msambao wa virusi vya korona, tunaanza kutembea kuelekea makaoni. Baada ya kutembea kiasi, tunafika. Nagundua kwamba eneo la makao haya ya Tumaini sio mbali na barabara kuu. Naangalia hapa na pale na kuona ukuta wa zege uliozingira manyumba tofauti. Mwenyeji wangu ambaye wakati wote sijamtaja jina anafungua mlango nami namfuata tu kuingia. Kwa umbali nasikia sauti za watoto hapa wakiwa katika shughuli zao, jambo ambalo linanivutia kujua wanachokitekeleza. Kujongea karibu na wapata wanaendelea na kufanya usafi baada ya chakula cha mchana. Wale walio wakubwa wanaosha sakafu, huku wengine ambao ni wenye umri mdogo wakiwa wanacheza uwanjani. Baada ya kuamkua watoto hawa, ninaelekezwa katika chumba ambacho huwa wanaendesha maombi. Mbele ya chumba hicho kuna meza ya altare takatifu. Ukuta wake una picha tatu za watakatifu tofauti, na katikati mwa ukuta huo kuna msalaba na picha ya Yesu. Kutoka sehemu moja hadi nyingine kuna herufi ambazo hata ingawa zimechakaa zinaashiria maandishi Yesu amefufuka. Katika chumba hiki wanakokaa hadhira kuna roho mbili, na nyuma ya chumba hiki kuna magunia kadhaa yaliyotundikwa juu ya mbao. Bila kutilia maanani, Huenda magunia hayo yakawa ni nafaka ya chakula kwa makao haya. Kuku nao wakiwa wakidonadona magunia haya mwela kwa jogoo. Watoto ninaowaona ni wenye umri tofauti. Hapa ninaanza kuzungumza na baadhi ya watoto kwa lengo la kujua ni kwa nini wako huku na ni kipi kilichowapelekea kutoka kwa wazazi wao, hali yao ya maisha hapa na jinsi wanavyosaidika katika makao haya ya matumaini. Makala haya yanalenga kutuelimisha na kuweza kuepuka visa ambavyo vitapelekea watoto wetu wasichana kuepuka dhuluma na wale wa kiume au wavulana kutotoroka nyumbani na kuelekea mitaani wakigeuka ombaomba. Haya ni makala maalum Safari Yangu ya Tumaini. Tunasikiliza visa tofauti kwa baadhi ya watoto hawa ili kutuelimisha kujenga jamii kwa kutilia maanani maslahi ya watoto wetu.
Safari yangu ya tumaini.
Mimi mama yangu hivyo alikufa, nikabaki na shosho yangu. Shosho yangu hakuwa anajiweza. Sasa mimi ndivyo nilitoka, msichana mwingine akanichukua, rafiki yangu ni rafiki ya mama yangu alikuwa anafanya kazi. Sasa akatuchukua msichana wake, sasa tulikuwa tunaenda na yeye job. Tukapata pesa zingine hapo hivyo, pesa mingi zilikuwa zinaangushagwa, sikuwa najua ni za wenyewe. Yule msichana akachukuaga, hivyo alichukuaga akanigaia. Sijui sana nani alituonaga, tukashikagwa. Yule msichana mamake akakuja akamtoa. Nikiwezekana ja mimi mamangu na babangu anekufa, niletwe huku children home.
Safari yangu ya tumaini.
Shosho yangu ala watoto wetu wengine sijui kule wako sahi. Lakini hiyo kitu niletaga huku hivi. Alikuwa mkubwa kuniliko, hakuwa anasoma yeye. Ni mimi nilizionaga, sasa nikachukuaga. Sasa mimi nilichukuaga. Akaniambia ja sitachukua, nikamwambia ja sizichukua peke yangu, ja tuko marafiki, tugayane, tukagayanaga na katikati. Sasa mimi nikapelekea shosho yangu. Tukapata mahitaji, tukanunua vitu za nyumba.
Safari yangu ya tumaini.
Baada ya sijui ilikuwa miaka 2, watu wakakuja wawili. Akaniuliza ni wewe ulichukua pesa? Nikamwambia je, mimi niliokota pesa. Akaniuliza ziko wapi? Nikamwambia tulitumia na msichana mwingine. Nikampeleka huyo msichana hata kwa hata yeye tulikuwa tunaenda na yeye job. Sasa ndivyo tulikuwa tunikawa home mzuri. Sasa hivyo ndivyo sasa askari wakapigiagwa, wakakujiaga. Sasa nilikujaga. Nikauliza mamangu na babangu wako wapi? Nikamwambia mamangu na babangu alikufa. Sasa ndivyo nilimwacha. Ndivyo sasa hivyo tulishikagwa, tukafungiwa sela. Shoshangu anakuwa na ugonjwa ya kupanda damu akistuka. Sasa nikamwambia asishughulikie na mimi. Mungu akinitoa ni vizuri, na akikosa kunitoa basi nitakufia huko sela. Sasa ndivyo anko yangu alikuja akasema mamangu na babangu alikufa, nikuje home, children home. Nikapelekwa kotini, nikakuja children home.
Safari yangu ya tumaini.
Siku ya kwanza hivyo nilikuwaga huko polisi. Nililala hivyo nilikuja huko kotini. Nikaandikishwa huko sijui nini. Nikaambiwa askari mama ndiye aliniletaga huku, lakini sijui jina yake. Sasa hivyo tulikuja sisi ni askari, lakini alinipokea huku. Nilikujaga akanipea nguo nikavaa, nikaoga, nikaoga. Nikapewa chumba za kulala kama wale watoto wengine. Sasa bado nilikuwa naishi. Niliongeleshwa, nikaambiwa niwachukulie kama dada yangu. Hata saa hii kuna kazini mwingine wetu huku hivi. Sasa yeye ndivyo alikuwa ananielezea. Lakini nasema Mungu ndiye anajua tu. Yeye Mungu tu anajua.
Safari yangu ya tumaini.
Bado lakini mimi sijakaa. Sijaenda bado likizo.
Tunaenda kama group, lakini kuna wengine hapo classes wako madarasa za juu. Sisi tunatokea saa 8, kutoka 4 wanatokea hadi saa 11. Lakini sisi hapo lower classes tunakuja kama group, tuachanage. Tunakuwa group mbili, hapo classes na lower classes. Lakini lower classes kwa 4 tunakuja groups.
Safari yangu ya tumaini.
Mimi tu nikiweza sema hata nikimaliza tu shule hivi nitasaidia hata wale hatawana wale wajiezi, nitawasaidia kama hivyo nimesaidiwa saa hii. Mimi naweza waambia aje, sisi wasijione ati wako chini, kina kitegemea tu Mungu. Mungu ni yeye mambo yote kabisa. Ana mimi nilikuwa nasemaga sina mama, sina baba, watoto wetu bado wananiogojea, lakini nyumaye bado nimesaidiwa. Hata saa hii nikizamaliza tu shule hivi, sijui ni wangapi nitawaona, lakini nasema mtegemee, hata kama mnanisikia, mtegemee tu Mungu na mweke Mungu mbele yenu kabisa. Msione ati mkiomba kitu Mungu hawafanyii. Mungu anasikia maombi ya mtu wowote.
Huwa unaombea kina nani?
Naombea hata wale wako watoto street, wako na imani, tunaombea wagonjwa, tunaombea pia wazazi wetu, hata tunaombea dunia mzima.
Safari yangu ya tumaini.
Ili kufuatilia vipengele vingine vya makala haya maalum Safari Yangu ya Tumaini, nifuate kwenye mtandao wa YouTube Tangaza TV, like na kusubscribe. Nifuate kwenye mtandao wa YouTube Tangaza TV, like na kusubscribe. Balozi wa Misa David Arika, Radio Amani, Nakuru.